Wapendwa wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya Dominika ya 14 ya mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 aya ya 10 hadi ya 14, na somo la pili linatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 18, na Injili ni kadiri ya mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12 na aya ya 17 hadi ya 20. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anatukumbusha kuwa furaha ya kweli inapatikana kwa Mungu. Ndio maana tualika kwamba kufurahi pamoja na Yerusalemu, yaani tuone fahari katika kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo mmoja na moyo ulio mkunjufu. Ni katika kuifanya hiyo basi tutaweza kuipata furaha ya kweli. Lakini katika ulimwengu huu watu wengi tunapambana kuipata furaha ya kweli katika mambo ya kidunia, yaani kumiliki magari ya kifahari na majumba ya kifahari, lakini hayo hayatatufikisha katika uzima wa milele. Maana tutakapofariki au tutakapoiaga dunia, hamna atakayeenda na hivyo vitu kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo tudumu katika kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo itatupa furaha ya kweli. Lakini katika somo la pili, Mtume Paulo anawapa ujumbe wa Galatia ambao ndio Kristo wa leo hii, kuwa tuone fahari ya msalaba Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, msalaba unaonesha au ni ishara ya upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi wanadamu. Maana ni kupitia msalaba Bwana Yesu Kristo aliweza kukabili mateso na kifo. Hivyo nasi tunaalikwa kuwa tayari kuyaenzi mateso hayo, yani maana kuwa tayari kuitenda kazi ya Mungu bila kuangalia ni changamoto gani, ni shida gani tunazozipata, tukiamini kwa Mwenyezi Mungu atatuimarisha katika kuyakabiliana hayo matatizo na changamoto mbalimbali katika kutenda kazi yake. Lakini katika Injili takatifu tunapata mambo mengi ya kujifunza, ila mimi nitashirikisha mambo mawili tu. Mosi, umoja katika maisha yetu ya kumfuasa Kristo. Wapendwa wa taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo aliwatuma wale 72 katika makundi ya watu wawili wawili. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kidole kimoja hakivunji chawa. Hii inaonyesha ni namna gani kama tukiwa na umoja tutaweza kufanikiwa, ni namna gani kama tukiwa na umoja tutaweza kudumu katika kuitenda kazi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndugu zangu, niwaombe kila mmoja awe tayari kudumu katika umoja huo, kuanzia katika ngazi ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, katika ngazi ya vigango, parokia, majimbo na katika kanisa zima kwa ujumla. Ni katika kufanya hivyo basi tutaweza kurithi uzima wa milele. Lakini jambo la pili, mambo muhimu katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo aliwapa maelekezo alipotuma wanafunzi wake. Moja, aliwaambia kwamba wasijilimbikizie mali. Hii tunaiona katika ile aya ya 4 katika sura hii ambapo aliwaambia kwamba wasibebe mifuko wala mikoba wala viatu. Hii inatukumbusha kwamba katika kutenda kazi ya Mungu, katika utume wetu, katika utumishi wetu, tusijilimbikizie sana mali. Kwa maana hiyo zinaweza zikawa kikwazo katika kutenda kazi ya Mungu. Yaani tutatumia muda mwingi katika kuzifuatilia mali zetu na tukashindwa kuitangaza kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo lingine nataka kuambia ni kwamba tuwe tayari kuyakabili mateso. Kwa maana akawaambia kwamba tazama, ninawatuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Anataka kutuambia nini? Anatuambia kwamba sisi ambao tumeweza kuwa wafuasi wa Kristo, kuna watu watakuwa wanatukataa ndani ya jamii zetu na kuna wengine watatukubali. Hivyo anatukumbusha kuwa kukataliwa na baadhi ya watu isitukatishe tamaa katika kuendelea kuitenda kazi yake, bali daima tudumu katika kutenda kazi hii kwa moyo mmoja na mkunjufu, ili mwisho mwishoni tuingie kwenye uzima wa milele. Hivyo ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kuwa na umoja ndani ya familia na jumuiya zetu, lakini vile vile moyo wa kuyavumilia mateso katika kumtumikia yeye, ili mwisho mwishoni tukaingie katika ufalme wake, kama vile wanafunzi wake aliowatuma walivyorudi wakimwambia kwamba tazama Bwana, hata pepo wanatutii. Tumsifu Yesu Kristo.